أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والكاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام مباركة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tukiwa katika mfululizo wa darasa zetu, darasa tulizozipa jina la wasia wa baba. Katika darasa hili tumejikita katika wasia wa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi, wasia ambao aliutoa kuwapa vijana wake al-Imamu al-Hasan wal-Imamu al-Husain alayhim assalam katika masiku yake ya mwisho baada ya kupigwa upanga na Abdurrahman ibn al-Muljim al-Muradi alayhi la'anatullah. Alifanya tukio hili bwana huyu katika mwezi wa Ramadhan, mwezi 19, katika swala ya asubuhi alitekeleza jarima hili. Amir al-Mu'minin katika wasia wake huu ambao tabaan kwa kweli tumeshazungumza nukta nyingi muhimu ambazo kila Muislam bal kila mwanadamu anatakiwa ufanyie kazi wasia huu. Amir al-Mu'minin anaendelea katika wasia wake huu baada ya kuwahusia watoto wake suala zima la kuiangalia Kaaba takatifu. Katika darasa lililopita tulizungumzia umuhimu wa Kaaba pamoja na umuhimu wa ibada ya hija ambayo tumesema ni nguzo na ni wajibu kwa kila Muislamu mwenye uwezo kwenda kuitembelea nyumba hii takatifu ya Maka, ambacho ni kibla cha pili baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuonekana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akigeuka geuka kutafuta sehemu sahihi, lakini alikuwa akielekea Palestine, Masjidul Aqsa, msikiti mtakatifu wa Palestine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambadilishia mtume wake, akamwelekeza kibla kipya ambacho ni Maka, ambayo ni nyumba tukufu ya Kaaba, ambao Waislamu leo hii ili ibada zetu zikubalike, zitimie sawasawa, kama swala, kuchinja pamoja na kuzika maiti zetu, lazima tuzielekeze kule. Tukaizungumzia katika darasa lililopita kwa urefu kabisa. Amir al-Mu'minin anaendelea na wasia wake kwa vijana wake akiwaambia, wa Allah Allah fil jihad bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum fi sabilillah. Allah Allah na kupigana jihadi, kufanya juhudi. Na tutaielezea jihad, tukizungumza jihadi tunakusudia nini? Anaambia wallah Allah fil jihadi bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum fi sabilillah, kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mali zenu, kama mmepewa uwezo wa mali, lakini mali haitoshi, na nafsi zenu. Lakini kutoa nafsi tu kama haiwezekani, basi na kwa kutumia ndimi zenu kufanya hivyo katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kweli ni katika mambo ambayo Uislamu umeasisitiza na ni katika ibada muhimu.
Jihad ni katika a'mal muhimu, ni katika matendo ambayo kwa kweli mtu anapokufa akiwa katika njia hii, kwa kweli amekufa hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsamehe madhambi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran anazungumza, alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah biamwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan inda Allahi wa ulaika humul faizun. Alladhina amanu, wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahajaru, kisha wakahama. Kuhama nini? Kuhama maasi. Mara nyingine mtu anaweza akakaa sehemu ambayo hana uhuru wa kufanya ibada, sehemu ambayo ukionekana unaswali unaweza ukapoteza maisha yako, sehemu ya watu mujrimun. Mwenyezi Mungu ametoa amri ya mtu ambaye anaishi katika sehemu hii ahame, akatafuta sehemu ambayo ataweza kumwabudu Mungu sawa sawa. Mtu anahama. Kwa hiyo watu wa aina hii ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha wahajaru, wakahama maasi, wakakimbia maasi, kisha wajahadu, wakapigana jihad fi sabilillah, katika njia ya Allah, biamwalihim, kwa mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao, a'adhamu darajatan, watu hawa wana daraja kubwa, wana daraja tukufu, wana nafasi tukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wa ulaika humul faizun, na hao ndo watu ambao watakuwa wamefaulu. Kwa hiyo nafasi ya jihad katika Uislamu na ni nafasi kubwa, nafasi ambayo mtu anayekufa jihad tunamwita ni shahidi, na shahidi mtu ambaye hatohesabiwa katika kuingia peponi. Na ndio maana katika Uislamu anayekufa shahidi hata hukumu zake za kuzikwa zinatofautiana na watu wengine. Shahidi haoshwi, shahidi vile vile yani na nguo zake, ili akafunuliwa hali ya kuwa ana ile damu. Shahidi ana hukumu ambazo anatofautiana na watu wengine. Kwa hiyo ni daraja kubwa, ni daraja muhimu, ni daraja ambayo kwa kweli mtu akiipata huwa alfaiz, mtu ambaye atakuwa hana wasiwasi, hana mashaka. Huyu ni shahid ambaye anakufa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunapozungumza jihad, kuna watu wanafahamu maana nyingine. Mtu anapozungumziwa akisikia inazungumzwa jihad, anaona kwamba ni kwenda kumuua yoyote ambaye haukubali Uislamu, unatakiwa umuue, au yoyote ambaye haswali, au yoyote ambaye anaenda kinyume na mtizamo wako ambao wewe unauona sahihi, unatakiwa umuue, alafu hii ndio jihadi. La, Uislamu haujauzungumza jihadi katika maana hiyo. Kwanza kabisa tunapozungumza jihadi, maulama wamegawa jihadi katika sehemu mbili. Kwanza kuna jihad ad-difai na kuna jihadul ibtidai. Kuna jihad difai, jihad ya kujilinda. Jihad ya kwanza hii ni jihadu ya kujilinda. Kivipi? Jihadi hii ni pale ambapo inawezekana kuna watu au nchi moja imejiandaa kuja kuipiga vita nchi nyingine bila ya sababu. Kwa mfano, nchi jirani yetu wameandaa, wanataka kuja kuivamia Tanzania.
Bila sababu wameamua kutaka kuchukua ardhi yetu, kuchukua mali zetu. Sisi kama Watanzania tuna haki ya kujilinda. Kuna haki ya kila Mtanzania kusimama na kuchukua silaha kwenda kuwapiga watu wale. Hii tunaita jihadu difai, na hii ni haki ya kila mtu. Mimi mtu natembea na familia yangu, wanatokea watu wanakuja wanatuvamia, wanataka kuja kuwadhalilisha watu wangu, wanakuja kutunyang'anya mali zetu. Kama nina uwezo napambana, na nikifa nakuwa nimekufa katika jihadi difai, kujilinda. Kuna kujilinda kutokana na mali, lakini vile vile nchi ya Uislamu, nchi ambayo ina sheria za Kiislamu, inatokea nchi nyingine inaivamia nchi ile bila sababu, kwa mashambulizi, kwa sababu tu wanasimamisha Uislamu. Hawa wanajilinda kuzuia maadui wa Uislamu. Wale ambao wanakufa katika vita vile tunawaita mashahidi. Ile ni jihadi. Hii ni jihadi ya kwanza, mtu ya kujilinda, si ya kuanza kushambulia. Na jihadi ya pili ni ile ambayo watu wanaanza kushambulia. Kuna nchi ambayo inapinga sheria za Kiislamu wazi wazi, inadhalilisha Uislamu wazi wazi. Uislamu unatoa amri, Uislamu inawaamrisha Waislamu ambao wana nguvu wasimame kwenda kuwazuia wale ambao wameamua kusimama kuudhalilisha Uislamu kwa maksudi, kuupiga vita Uislamu kwa maksudi. Hapa tunatoka na kuenda kuwavamia wale, kuzuia uchafu ule wanaofanya. Hii ni jihad ibtidai. Kwa hiyo jihadi zinakuwa na sababu, watu hawakurupuki tu. Tunapozungumza jihadi katika Uislamu hatumaanishi kuvaa mabomu kwenda kuwaua watu katika soko. Watu wamekusanyika, watu wa aina mbalimbali, wewe unaenda unatoka na silaha yako, unaenda unawamiminia risasi watu wale. Hii sio jihadi. Jihadi katika Uislamu una misingi yake, una mipaka yake, una sheria zake, una kanuni zake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipokuwa akiwatuma maswahaba kwenda kupigana jihadi, akiwapa masharti: wasiwaue watoto wadogo, wasiue wanawake, wasikate miti, wasizingire maji, na masharti mengine ambayo ni mipaka ambayo haitakikani kuvukwa katika jihadi. Kwa hiyo jihadi ni ibada muhimu kama ibada nyingine ambayo ina sharti zake, ina misingi yake, ina kanuni zake. Na si haya yanayoendelea leo tunaoyasikia katika vyombo vya habari, tunaoyaona katika vyombo vya habari. Mtu anajifunga mabomu, anaingia katika jamii, katika basi, anajiripua, alafu anasema mimi nimekufa shahidi. La, huyu ni kafir, na akifa katika njia ile amekufa ni motoni, kwa sababu amewaua watu ambao hawana hatia, amewaua watu ambao hawahusiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran anasema kwamba min ajli dhalik, kwa ajili ya hiyo, katabna ala bani Israil, tumewaandikia bani Israil, annahu man katala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama katala nnasa jami'an, mtu ambaye ataua mtu, mtu ambaye hajaua mtu yoyote, hana hatia yoyote, Hana sababu yoyote ya kuuawa. Wewe ukatoka ukenda ukamuua mtu huyu, dhambi yako, dhima yako ni kama umewaua watu wote katika mgongo wa ardhi. Mtu huyu malipo yake ni kama amefanya jarima la kuangamiza ardhi nzima. Kwa hiyo hakuna mubarir wa mtu kuvaa bomu kwa nembo ya Uislamu kisha akenda akajiripua sokoni, akaua watoto wadogo, akaua wanawake, akaua wazee wasiojiweza, halafu akasema hii ni jihadi. Hii siyo jihadi. Uislamu uko mbali na jihadi hii. Uislamu hautambui jihadi hii. Jihadi ni kujizuia, kujitetea pale ambapo tunataka tufanyiwe madhara, na jihadi ina misingi yake. Jihadi ni kwenda kupiga vita maovu ambayo yanafanywa kwa misingi maalum na kanuni maalum na sheria maalum ambazo zimewekwa na vitabu vyetu. Na Uislamu umetilia mkazo jihadi, lakini ambayo ina misingi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwazungumzia watu ambao wanaenda kupigana jihad, anasema hivi, kala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma akhbarat qadama abdin, haijavuka. Ma a'barat qadama abdin, haivuki miguu ya mja yoyote, fi sabilillah fatamassahu nar. Mtu akinyanyua mguu, mtu huyu kwa nia ya kwenda kupigana jihad, kwenda kupigana na watu wanaopinga amri za Mungu, kwenda kuzuia maovu katika ardhi, mtu huyu akifa hawezi kuguswa na moto. Mtu huyu akifa katika njia hii, mtu huyu tunamwita amekufa shahidi. Na kwa kweli ujira wa mashuhada ni pepo, hawana kitu chengine. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema tadhammana Allahu liman kharaja fi sabilihi la yakhrujuhu illa jihadan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana kwa mtu ambaye anatoka, mtu huyu hatoki isipokuwa kwa ajili ya kwenda kupigana jihadi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu huyu Mwenyezi Mungu amechukua dhamana ya kumlipa pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana ya mtu huyu atakufa hali ya kuwa ameridhiwa. Kwa hiyo tunapozungumzia jihadi, tunazungumzia kitu kikubwa, tunazungumzia jambo kubwa, tunazungumzia ibada katika ibada kama swala, lakini ina muda wake, ina wakati wake, ina sababu zake. Taban tunajua ibada zote ni ibada ambazo zinafanyika kwa nyakati zake. Huwezi muda wa swala ya Isha ukaenda ukaswala ya alasiri, la, itakuwa umeswali swala katika muda ambao sio wa kwake. Swala ni wajib, lakini huwezi ukakurupuka muda wa magharibi ukasema na swali swala ya asubuhi, utakuwa umefanya jambo kinyume na muda wake. Vile vile jihadi ni ibada, lakini ni ibada ambayo ina muda wake, ina sababu zake, ina kanuni zake, ina sheria zake. Amiri al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi katika Nahjul Balagha, wakati anazungumzia jihad na kuwazungumzia watu wanaopigana jihad, anasema kwamba amma ba'd, anasema fa innal jihada babun min abwabil janna, kwamba jihad ni mlango miongoni mwa milango ya peponi. Jihad ni mlango miongoni mwa milango ya peponi. Fatahahu Allahu li khassatin awliyaihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufungua mlango huu wa pepo kwa watu maalum, kwa watu ambao kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa taufiki ya kwenda kufa kifo cha shahada katika vita vya kutetea dini. Sio vita hivi vinavyoendelea Syria, ile si jihad. Syria wanauawa ni Waislamu bila ya hatia, wanakufa dhulma. Upo upande unauawa, unadhulumiwa. Kuna watu wanawadhulumu wengine. Jabhatu Nasr, Al-Shabab, Al-Qaida, hivi vyote ni vikundi vinavyomwaga damu bila ya hatia, kwa sababu hawapigani jihadi ambao Mwenyezi Mungu ameizungumza na Bwana Mtume ameifafanua. Wanaouawa Syria ni Waislamu ambao hawana hatia, wanaouawa Iraki ni Waislamu ambao hawana hatia, wanaouawa Bahrain ni Waislamu ambao hawana hatia, wanauawa Yemen ni Waislamu ambao hawana hatia, bali wanauawa Palestine kwa mabomu na nchi nyingine za Pakistan ndani ya misikiti watu wametia udhu, wamepiga takbira, anatokea mtu anaenda anawaripua kwa bomu, halafu mtu huyu anasema amekufa shahidi, amefanya jihad. Hii siyo jihadi, kule ni kumwaga damu ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuzungumza ndani ya Quran kwamba hawa wanaua nafsi ambazo hazina hatia. Man katala nafsan bighairi nafsin au fasadin, hawa wamefanya ufisadi, wamewadhulumu watu ambao hawana hatia. Hawa dhima yao ni dhima ambao kama amewaua watu wote duniani. Kwa hiyo Amiri al-Mu'minin anasema huu ni mlango ambao Mungu ameufungua kwa watu maalum, wa huwa libasu taqwa. Jihad ni vazi la uchamungu. Mujahidi anakuwa na adabu, mujahidi anakuwa na heshima, mujahid anakuwa amekushanya sifa za uchamungu. Kwa hiyo mtu ambaye anajipamba na vazi la jihadi, huyu ni mcha Mungu. Libasu taqwa ni vazi la uchamungu. Wa diru llahi lhasina, na ni ngao ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa madhubuti kabisa. Wa junnatuhu lwathiqa, na vile vile ni kizuizi madhubuti. Jihadi si jambo la mchezo. Kwa hiyo Amiri al-Mu'minin wakati anawahusia vijana wake, anawahusia al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Hussein akiwaambia Allah Allah fil jihad, anawahusia jambo zito, anawahusia moja katika nguzo za Uislamu, anawahusia moja katika ibada za Uislamu. Leo hii kuna baadhi ya watu tukisema jihad anaona kama ni jambo pengine ni la sunna, ni jambo la mustahabu, ukitaka unafanya. La, jihadi inapofika wakati wake ni sawa sawa na swala. Jihadi inapofika muda wake ni sawa sawa na saum, ni sawa sawa na zaka. Sisi wafuasi wa Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alaihi, jihadi ipo katika furuu din, katika zile ibada kumi, matawi ya dini kumi, moja ni jihadi. Kwa hiyo ni ibada maalum ambayo ina kanuni maalum. Amiri al-Mu'minin anaisifu jihadi kwamba faman tarakahu, mwenye kuiacha jihadi, raghbatan anhu, kwa kuichukia, hapendi kufa, anaona kwamba akitoka kwenda kupambana katika njia ya Allah ataacha mke, ataacha nyumba, watoto, mali, akifa kule vitarisiwa hivi. Amiri al-Mu'minin salatullahi wasalamu alayhi anasema inapofika muda wa jihadi halafu mtu akaacha, sauti katoka, jamani wa Tanzania simameni, nchi imevamiwa hii, watu wanatakiwa watoke. Kwa hiyo mwenye uwezo akasema mimi nakimbia, mtu huyu Amiri al-Mu'minin anasema albasahu Allahu thawba dhulli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamvisha guo la udhalili. Na ndio maana katika riwaya Katika moja ya mazambi makubwa, akbarul kabair, katika mazambi makubwa ni kukimbia siku ya vita, kukimbia jihad. Katika madhambi makubwa, akbarul kabair. Ndugu zetu katika hadithi tunazosoma katika vitabu vya Ahlus Sunna wanasema sab'ul mu'bikat, mazambi saba yenye kuangamiza. Angalia uzito. Katika mazambi saba yenye kuangamiza, moja ni kukimbia katika vita. Hajib. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amekimbia katika vita, Waislamu wanapigana na makafiri, wanapigania dini, wanapigania Uislamu usidhalilishwe. Huyu mtu akakimbia yeye, huyu amefanya moja katika mazambi makubwa. Huyu mtu amefanya yale mazambi ambayo yanaangamiza. Sasa hapo Mungu na hiari yake atamsamehe, ataomba toba, asamehewa, lakini anahesabiwa ni katika watu ambao wameyafanya yale mazambi ambayo Mungu anayachukia. Sab'ul mubikat. Moja katika hilo tawallu yaumudh-dhahf, kukimbia siku ya vita. Watu wanauawa, panga zinatembea, wewe ukaona ukimbie, ukajifiche, usubiri baadaye. Amiri al-Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema kwamba faman tarakahu raghbata anhu albasahu Allahu thawba dhulli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamvisha mtu huyu vazi la udhalili kabisa, atakuwa dhalili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na taban watu wote waliokimbia vita wamekuwa madhalili, kwamba nyinyi mnavamiwa halafu mnakimbia, lazima muwe madhalili. Kisha anasema Amir al-Mu'minin, washamilahu al-bala'u, mtu huyu atakumbwa na mabalaa. Kisha anasema waduyisa bisaghari walqamaa, mtu huyu atadhalilishwa, atapata udhalili na atakuwa mdogo mbele ya jamii, atakuwa hana uso kwa sababu amekimbia ibada. Ni sawa sana kukimbia swala, ni sawa sawa mwezi wa Ramadhani umeingia katika nchi yako unakimbia, unaenda Ulaya ili upate kula kule uonekane, ndio kukimbia jihadi, kwa sababu ni ibada ambayo ipo, ni faradhi ya lazima, lakini katika muda wake na kanuni zake na sheria zake ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amezielezea. Kwa hiyo Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotufaridhia jihadi imewekwa ili kuipa nguvu Uislamu, ili maadui wa Uislamu wasipate hamu ya kuja kuuchezea Uislamu. Na ndio maana tunatakiwa tusimame tunapoona mtu anauchezea Uislamu, anadhalilisha Uislamu, tunatakiwa tusimame, tuzungumze, tuna nguvu, tupigane ili kalimatullah iwe juu, ili Uislamu usichezewe. Amir al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi akizungumzia jihad baada kuwapa wasia wake watoto wake, anawafahamisha hii jihadi kwamba si jambo la mchezo, mwenye kuiacha dhuriba ala kalbihi bil ishabi. Ishab ni kama vile mtu ambaye mgonjwa wa akili, moyo wake unafanywa kama mgonjwa wa akili, mtu ambaye majnun, hana akili. Wa udila alhaqu minhu bitadhyi'i aljihad, na kwa kweli mtu huyu ambaye anaiacha jihad kwa maksudi kabisa, kwa kweli mtu huyu anatolewa katika watu wa haki. Mtu huyu anaweka katika gurupu jingine. Na ndio maana Amirul Mu'minin alikuwa mkali pale ambapo akiwaamrisha watu wake kusimama kupigana jihadi, halafu akampa sababu za ovyo ovyo. Amirul Mu'minin alipata mtihani katika jambo hili, watu wanaambiwa watoke wakapambane, lakini hata mtume mwenyewe alipewa sababu.
Wengine wakimwambia nyumba zetu kwa kweli tukuziacha, buyutana la aura, ziko uchi, hazina watu, tukitoka hakuna watu wa kulinda. Sababu walitoa watu, walitoa sababu, wakamwacha Mtume na baadhi ya watu. Wengine walimkimbia katika baadhi ya vita. Kwa hiyo ni mtihani. Amiri al-Mu'minin aliwaambia, anasema mimi nakuiteni katika vita, kila nikikuiteni tukapigane na maadui, nye hamtaki, yani hamtaki. Kwa nini? Mpaka akatolea hutuba nzima watu hawa ambao walikuwa wakikataa kwenda katika jihadi, wakikataa kwenda kupigania dini. Anawaambia, ala wa inni kad da'awtukum ala qitali haula'i qaumi laylan wa naharan sirran wa i'lanan wa qultu lakum ughzuhum kabla an yaghzukum fawallahi ma ghudhiya qaumu qattun fi uqri darihim illa dhillu. Anawaambia tokeni, tokeni, simameni. Kwa nini? Kwa sababu mkija mkivamiwa ndani ya nchi yenu, ndani mwenu, mtadhalilishwa, mtakuwa hamna thamani. Na kweli walidhalilishwa watu wake kwa sababu walikataa jihadi. Ma ghudhiya qaumu qattun fi uqri darihim illa dhallu. Mara zote ukipigana vita ukasubiri mpaka uvamiwe ndani ya nchi yako, utadhalilishwa tu. Kwa hiyo Amiri al-Mu'minin kabla kuondoka duniani anatoa wasia wake huu kwa vijana wake, baada ya kuhusia mambo mengi ya msingi ya Uislamu, akiwahusia ibada mbalimbali, akiwahusia mambo mbalimbali, akawahusia jambo hili akiwaambia, Allah Allah fil jihadi bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum fi sabilillah, na kuhusieni jihadi katika njia ya Allah kwa mali zenu na nafsi zenu, musije mkaacha, musije mkaacha jambo hili. Kisha Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi, baada ya kuwahusia vijana wake suala zima la jihadi, suala zima la kutetea dini, anawahusia watoto wake, anawaambia wa alaikum bitawasuli watabadhul wa iyyakum wattadabur wattakatu. Anaendelea kutoa usia, anajua kwamba vijana wake watakuwa katika jamii, anawahusia mambo ya kijamii, mambo ya kuyafanya wakiwa na watu. Anawaambia Allah Allah wa alaikum bitawasul, juu yenu kuwa na mafungamano na watu, juu yenu kukaa karibu na watu, tawasul, mujuane, musiwakimbie watu, musijifungie ndani kwa vile nyinyi ni Bani Hashim, kizazi bora, wajukuu wa Mtume, ikawa watu time zote wanawajia. La, muwe na jamii, mukae na watu, tawasul, kwa sababu ndio msingi wa kuumbwa wanadamu, msingi wa kuumbwa wanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tawasul, kukaa na watu, kujuana na watu. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qabailan litaarafu. Huu ndo msingi, taaruf. Na huwezi kujuana kama hakuna mawasiliano, hakuna maingiliano. Hukai na majirani, huwatembelei majirani zako, huwaendei, huwaulizi. Wa alaikum bitawasul, juu yenu kuwa na mafungamano na watu, kwa sababu Uislamu unataka watu wakae pamoja, na huu ndio Uislamu sahihi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Uislamu siku zote uko na jamii. Mafunzo ya Uislamu yaliyo mengi zaidi ni ya kijamii kuliko ya kiibada, na ndio maana maulama ukiangalia katika Quran Aya zinazotolewa fatwa mambo ya kifiki hazizidi aya 500. Katika aya 1000 na zilizokuwemo katika msahafu, aya za fiki hazizidi 500. Ziliobakia zote zinazungumzia mambo mengine, kijamii, biashara, mambo ya watu, watu kuishi, watu kukaa vizuri. Quran. Na huu ndio Uislamu. Amiri al-Mu'minin katika wasia wake wakati anamuhusia Al-Imam al-Hasan salatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anawaambia kwamba katika moja ya mambo mazuri ya kuwafanya na watu, anamwambia ihmil nafsaka min akhika inda sarmihi ala sila. Angalia mafunzo haya ya Uislamu, mafunzo ya Uislamu sahihi wa Bwana Mtume. Imam Ali anamwambia kijana wake, ihmil nafsaka min akhika, ichukue nafsi yako juu ya ndugu yako. Ndugu yako mchukulie pale ambapo amekutenga, pale ambapo amekukata, akutembelei, wewe fanya nini? Sila, muunge, mwendee, kuwa naye, kuwa karibu naye. Ihmil nafsaka min akhika inda sarmihi ala sila wa inda sududihi ala lutfi wal mukaraba. Yeye akiweka kizuizi, wewe mwendee, ondoa kizuizi kati yako na yeye. Yeye akiwa hataki kuzungumza, wewe mzungumzishe. Leo hii jirani na jirani hawasemi, ndugu na ndugu hawasemishani, familia hawasemi, baba hasemishani na mama, mtoto hamsemi mama, ndugu hivyo jamii zinaishi hivyo. Uislamu hautaki. Ni katika mazambi makubwa na katika maneno mazito ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu ambaye anakaa na ndugu yake Muislamu hasemishini naye ndani ya siku tatu wakafa, mtu huyu amekufa kafir. Angalia, suala ni zito, suala ni kubwa. Ihmil nafsaka min akhika inda sarmihi ala sila wa inda sududihi ala lutfi wal mukaraba wa inda jumudihi ala albadhli. Yakiwa bakhili, we mpe. Yeye hatoi mkono wa buli, we mpe. Pamoja na umaskini wako, ye Mwenyezi Mungu amempa kitu, ukihitajia yeye hana muda, wewe mpe. Wewe usimfanyie ubakhili, wewe endeleza Uislamu sahihi. Haya ndio mafunzo ya Uislamu. Wa inda jumudihi ala albadhli, yeye akikufanyia ubakhili wewe toa, wewe mpe. Wa inda tabaudihi ala dunuwi, yeye akiwa mbali wewe kuwa mkaribie. Ukiona na kukimbia kimbia, we muendee. Haya ndio mafunzo ya Uislamu. Wa alaikum bitawasul, ni juu yenu kuwa na mawasiliano na watu, mafungamano na watu. Uislamu hautaki jamii ikae bila mawasiliano, haitaki jamii isiwe na maingiliano. Jamii inataka iwe na Uislamu unawataka watu wote waishi kitu kimoja, Muislamu na Muislamu waishi umoja zaidi uzidi, mu'min kwa mu'min waishi pamoja zaidi. Lakini vile vile Muislamu na wengine waliokuwa si Waislamu wanatakiwa vile vile wawe na mafungamano nao, wasiwakate. Uislamu haukwambii mtu ambaye mnatofautiana naye imani, yeye ana imani nyingine na wewe una imani nyingine, mtu huyu umkate. Uislamu hausemi hivyo, na hayo si mafunzo ya Uislamu, si mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, si mafunzo ya Quran. Mafunzo ya Quran ni haya: la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yukhrijukum an diyarikum an tabarruhum.
wa tuksitu ilaihim, kwamba Mungu hawakatazini. Haya ndio mafunzo ya Uislamu. Mungu hajakuwekeni kwamba la yoyote ambaye ni Mkristo umwache, kama jirani yako usimsemeshe abadan. Uislamu haufundishi hivyo. Uislamu kwamba la yanhakumullah, Mungu hajawakatazeni anil ladhina lam yuqatilukum fi din, kwa wale ambao hawajakupigeni vita katika Uislamu wenu, hawakupigini vita katika dini, hawaleteni matatizo. Kufanya nini? Antabaruhum, kuwafanyia wema, kuwafanyia ihsan, kukaa nao vizuri, kuwaunga. Kama ni jirani yako kumtembelea anapokuwa na matatizo, kama ni jirani yako kumsalimia asubuhi, kama anaumwa ana shida kumtatulia shida yake. Haya ndiyo mafunzo ya Uislamu. Antabaruhum wa tuksitu ilaihim, wafanyie uadilifu. Haya ndiyo mafunzo sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kisha anasema Amirul Mu'minin, wa inda shiddatihi ala lin, kama yeye atakuwa anakufanyia shida, anakufanyia ugumu, anakufanyia matatizo, we kuwa mpole kwake, kuwa mzuri kwake. Wa inda jurmihi ala aludhri, jirani anakufanyia maudhi, wewe nenda muombe msamaha. Jamani, naomba kama kuna makosa mmeyafanya, naomba mnisamehe. Hata kama yeye ndo kakosea, muombe msamaha ili tu muweze kuishi. Uislamu anataka watu waishi vizuri, watu wakae vizuri. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana maneno mazito katika hadithi nzuri, anasema ahabbu nnas ila Allahi ta'ala anfa'ahum linnas. Ahabbu nnas, mtu ambaye anapendeza zaidi mbele ya Mungu, anayependwa zaidi mbele ya Mungu ni yule mtu ambaye watu wanafaidika na yeye. Ahabbu nnas ila Allah anfa'ahum linnas, ni yule mwenye kuwafaa watu zaidi, watu wananufaika naye. Wa ahabbu al-a'mali ila Allah azza wa jalla sururun yudkhiluhu ala muslimin, ni furaha ile ambayo unaiingiza katika moyo wa ndugu yako. Ahabbu al-a'mal, ibada nzuri, amali nzuri inayopendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile furaha ambayo unaiingiza katika moyo wa ndugu yako Muislamu. Furaha iliyoje! Unatoka asubuhi, jioni, wewe na mkeo na familia yako, unakata masafa, unaenda kumtembelea ndugu yako. Umebeba na pengine kijimfuko cha sukari cha kilo moja, mfuko wa mchele kilo moja, ukiondoka unauacha pale nyumbani. Furaha iliyoje! Furaha iliyoje! Unatoka unaenda kumtembelea shangazi yako, umebeba kimia 5 mfukoni, ukiondoka unakiacha nyumbani. Furaha aina gani unaiingiza katika yule, pengine siku ile hana kitu. La, furaha iliyoje! Unaenda kwa ndugu yako kumtembelea, unasikia anaumwa, ana matatizo, umebeba baadhi ya dawa unampelekea. Unaingiza furaha ya aina gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ahabbul a'mali ila Allahi azza wa jalla sururun yudkhiluhu ala muslimin au yakshifu anhu kurbatin, au anamuondolea matatizo. Ndugu yako Muislamu ana tatizo, amekujia, una uwezo kulitatua, unamuondolea. Sio amekujia, umeenda kumtembelea, unahisi hapa ndani kwa kweli hapako vizuri. Waarabu wanasema wenyewe allabibu bil ishara yafham, mtu mwenye akili ishara tu anaelewa kama hapa hapako sawa. Anaona yuko nyumbani ameshinda toka saa 6 huko pale, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, hasikii harufu hata za mchuzi wa maji, anajua hapa ndani hapako salama. Anaona watu asubuhi Yuko amelala pale, anaona watoto kikombe cha chai hakuna, hata kipande cha mkate, watoto wanakunywa chai tupu, anajua hapa hapako pazuri. Basi fanya siri, mwite, toka nje, nunua mkate, lete ndani pale. Jamani, kuna mkate huu ulikuwepo kwenye mfuko, hebu vijana. Hivi Uislamu, haya ndio mafunzo ya Uislamu. Furaha aina gani utaingiza katika nyoyo za watoto wale? Umeingiza furaha gani? Idkhalu surur au yakshifu anhu kurba au yakdhi anhu dainan, kumkidhia deni ndugu yako Muislamu, ibada kubwa. Na katika mitihani leo hii iliyotukumba, kila mmoja ana madeni. Wako watu wana uwezo wa kuyakidhi madeni haya, lakini hawana nafasi, hawana umuhimu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba katika amali kubwa ni kumkidhia ndugu yako Muislamu deni lake. Angalia maneno mazuri ya mwisho kumalizia, au yatruda anhu ju'an, au anamuondolea njaa ndugu yake Muislamu. Hajala siku moja, siku mbili, siku tatu, pelekee kilo askari, kilo ya mchele. Sio unamwaga vyakula wakati unajua jirani yako hana uwezo. Sufuria za vyakula vinamwagwa, kuna watu wamelala njaa. Uislamu hautaki. Uislamu nakwambia la, mpelekee mwenzio wakale na yeye. Wewe una uwezo wa kula mpaka umepata cha kumwaga, kuna mwingine hajui atakula nini. Uislamu unakwambia umlishe ndugu yako ambaye kwa kweli yeye amekosa chakula. Au yakdhi anhu dainan au yatrud anhu ju'an, anamuondolea njaa. Lakini maneno ya kumalizia anasema Bwana Mtume, wali an amshi. Angalia Bwana Mtume anavyosema, wali an amshia ma akhin fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjidi. Ajib, tunazungumzia msikiti wa Mtume wa Madina. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema wali an amshia, kutoka mguu mosi pili tatu, ma akhi, nimefuatana na ndugu yangu, fi hajatin, kwenda kumtembelea, kwenda kutatua shida ya mtu, ahabu ilayya, ni bora zaidi kwangu mimi, min an a'takifa fi hadha almasjidi, kuliko kukaa itikafu katika msikiti huu wangu. Ajibu, msikiti ambao swala yake moja ni zaidi ya swala 2000 tunazoswali katika misikiti yetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuonesha umuhimu wa Uislamu, watu kuwasiliana, watu kuwa pamoja. Bwana Mtume anasema wali an amshia ma akhin fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjidi, kwenda kutoka hatua kwa hatua, kwenda kumtembelea mtu ambaye ana matatizo, kwenda kumtizama ndugu yangu ambaye ana shida, ndugu yangu mgonjwa, ni bora zaidi kuliko kufanya itikafu katika msikiti. Ibada ya itikafu, ibada kubwa, ibada nzito. Kanuni zake, ukitia nia ya itikafu huruhusiwi kutoka nje kwenda kufanya mambo mengine. Lakini katika sheria ukimwona mtu ana tatizo nje, unaruhusika kutoka kwenda kutatua shida ya mtu. Uislamu ni dini inayowataka watu wakae vizuri, watu waishi vizuri, watu waelewane, watu wakae kwa pamoja kusaidiana bila matatizo yoyote. Insha Allah tufikie hapa katika maneno haya ya Amirul Mu'minin ambayo anawahusia watoto wake Al-Imamu Al-Hasan wal-Imamu Al-Hussein, wa alaykum bitawasul والتباذل وإياكم والتبادر والتقاطع. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.